Kwa hiyo kwa mfano huyu mmoja niliona mtu mmoja vile vile ametoa kauli ambazo labda hazisingewafurahisha sana watu wa tasnia ya habari. Sasa mimi ninachosema magazeti ya wiki iliyopita yaliyokuwa makini, na kati ya magazeti makini nafikiri ni magazeti kwa mfano kama The Citizen, unaona? Wanaandika kwa Kiingereza mara nyingi, sio rahisi wafanye ushabiki wa kivyama sana. Sasa mengi yake yalieleza kwamba kuna vitendo vilikuwa vinafanywa na polisi ambavyo inawezekana vilitokana na dhana kwamba watu wa Mtwara ni watu watulivu, wamepotoshwa na wanasiasa. Ukishaweka kichwani mwako kwamba watu unaowaona labda wanazuia barabara fulani isitumike, wanazuia labda polisi wasisogelee kwenye maeneo yao kwa kuweka vitu juu ya barabara vinavyoweza walau kupunguza kasi ya polisi kuelekea kwenye maeneo yao. Ni rahisi mtu kusema lazima kukuweko mtu aliyewapanga watu. Ni rahisi kufikiria hivyo, si ndio bwana? Okay. Na inawezekana labda ni kweli, lakini kama huna ushahidi sio vizuri yani kusema kama kwa uhakika kabisa kuna, maana tunajua vile vile katika mazingira ambayo yani watu kundi la watu wameghadhabika kwa pamoja, na tunajua hiyo inaweza katokea, si ndio bwana? Okay. Mtu yote ambaye amewahi kutembelea Mtwara siku za karibuni, yani bila hata kuuliza kusema kitu chochote, unawasikia watu wanasema tumechoka umaskini mwingi kwa sababu tuko pembezoni. Ghafla Mungu ametusaidia ambao tulikuwa una umaskini mwingi unaotokana na kwamba tuko pembezoni, si ndio bwana? Sasa ghafla Mungu watu walio pembezoni akawateremshia kitu huko huko pembezoni, akawateremshia kitu ambacho kinatakiwa nchi nzima. Sasa hivi wakisikia watu wanawaambia kwamba yani mmechochewa na mtu, yani wanajisikiaje? Lakini polisi wale ambao wamepelekwa huko wakitaarifiwa kwamba wamechochewa na watu wao wenyewe, yani kwanza ni kama kuwatukana kwamba yani wao wenyewe hawawezi kukasirika wenyewe, si ndio bwana? Okay, ni sawa sawa mtu uende mahali utamke neno ambalo linawahudhi watu wengi kwa wakati mmoja. Sasa mambo watakayoyafanya hivi kweli wamechochewa na mtu? Sio wewe uliyetamka vibaya ndio umewachochea. Hivi wakitenda kitu kutokana na miemko na ghadhabu ya jumla, hivi wewe mpaka uanze kufikiria kwamba wamechochewa na mtu, imetoka wapi? Ni kuwafikiria wao kama hawana akili hivi. Yaani maana ukisema watu wazima wanachochewaje watu wazima? Yaani watu wazima yani wafanye vitu ambavyo watarajii wafanye. Si wao lazima ujiulize, ili nimefanya nini? Hivi ukienda mahali kama mtu kama mimi ambaye nimekuwa mwalimu karibu miaka mingi ya maisha yangu nimekuwa mwalimu kuanzia sekondari mpaka chuo kikuu. Mimi najua kabisa ukiwa darasani lazima uchunge maneno, ukemee, lakini maneno ya kukemea na yenyewe uyachague vizuri. Manake kama wanafunzi wale ukitumia maneno ya kukemea yasiyoeleweka, wanaweza kaghadhabika wakafanya kitu ukafikiria kulikuwako mtu amewatuma, lakini hawajatumwa na mtu. Wameghadhabika wote kwa pamoja, kwa ghafla tu, kwa wakati mmoja. Sasa kama wewe mwandishi wa habari una uhakika kwamba wamechochewa, sasa unatanguliaje kurudia maneno ya wanasiasa? Maana hapa nasikia watu wanasema wanasiasa wamewachochea. Yaani hawa viongozi wa serikali sio wanasiasa.
Yaani wakisema wanasiasa wanamaanisha wote.
Yaani wanasiasa. Aha, yani kwa hiyo pamoja na matamshi yanayotolewa na waziri ambaye ni mwanasiasa, si ndio bwana?
Mtu akisema kwamba mwanasiasa, hawajasema mwanasiasa wa chama, akisema mwanasiasa wa chama fulani.
Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano inaposema wanasiasa wamewachochea wananchi wa Mtwara, wa matamshi hayo ya serikali ni matamshi ya siasa vile vile hayo. So, hakuna ushahidi wowote. Yaani watu hawajapelekwa mahakamani, tayari umeshahukumu kwamba wamechochewa. Sasa wewe umepata wapi ushahidi?
Sababu wewe huku unawapeleka mahakamani watu, huku umeshahukumu kwamba ni wanasiasa wamechochea. Sasa wewe ushahidi huo umeupata wapi? Ulipeleka wapi? Ukahakikiwa? Yaani mahakama ikakaa, watu wametulia, wakasema ni kweli? Hamna. Sio bana. Hao mara nyingine nawasikia nyinyi waandishi wa habari mnasema, mnatumia neno vurugu. Vurugu ni nini? Hivi watu wakiandamana wanasema sasa tumechoka, sasa hatutaki. Yaani hiyo ni lazima kwamba ni vurugu. Hivi watu wakiandamana ni vurugu?
Watu wakiandamana, kwa maana ya kuandamana, tafsiri ya vurugu si vurugu, ila mara nyingi mwalimu, tumekuwa tukiona kwamba watu wakiandamana huwa inatokea ndani ya yale maandamano yanavyoendelea kuna vurugu zinazuka pale, na ndio maana watu wanabeba tafsiri kwamba maandamano ni vurugu.
Ndugu mtangazaji, ndio ninachoeleza, tuwe makini. Unanielewa? Tumeona wakati fulani fulani. Kwa mfano watu waliofiwa si wanaandamana? Hey. Lakini hamna kitu kinachotokea. Wanaandamana tu. Yaani tena wana hasira nyingi, labda mtu aliye amekufa ni sio bana. Tuliona Arusha kwa mfano mwaka 2011 walipokuwa na wazika wale waliokufa kwenye maandamano ambayo yalizuiwa na polisi, akatokea mtafaruku, watu wakafa. Walipokwenda kuwazika, polisi walipokuwa hawajaonekana, hakuna aliyeumia. So polisi hawakuwepo. Wakaandamana kwa amani, si ndio bana? Okay. Hivi wakati Azimio la Arusha lilipotangazwa, Mwalimu Nyerere aliandamana kutoka Musoma akaenda mpaka Mwanza, anatembea. Watu nchi nzima waliandamana. Sasa Watanzania wameshasahau kwamba kuandamana sio lazima iwe, kuandamana kwenyewe sio lazima iwe ni vurugu. Unanielewa? Vurugu inakuja pale unapoweka kikwazo, unaposema maandamano haya yasitishwe, alafu watu wakawa labda hawataki ya kuyasitisha. Sasa wewe unayesema yasitishwe ukatumia mabavu kuyazuia, na walio na hasira wakaanza sasa na wenyewe kurudishia, kuchukua hatua hizo za kukukatalia wewe. Wewe na wewe umeshiriki katika kuibua hayo yenye makando kando ya hiyo unaweza kaita sasa vurugu, kwa maana ya kwamba yani hata mtu ambaye, kwa sababu watu wakianza kutupa mawe, hata na ambaye hahusiki yuko pembeni anaweza kaumizwa.
Ya vurugu.
Sasa kwa mfano kama huyo na ndivyo waandishi wa habari walivyoandika magazeti mengi, wanasema yule mama mjamzito aliyeuawa alikuwa ndani ya nyumba yake. Hiyo ni bunduki imetupwa. Sio bwana? Kwa hiyo hizo ni vurugu, yani ni vurugu zilizochangiwa na polisi kupiga mabomu kila mahali. Kwa hiyo vurugu sio lazima ziwe zinatokana na waandamanaji tu. Vile vile vurugu zinaweza kuletwa na wale ambao, kwa mfano wewe ukianza kutupa mabomu ya machozi, watu wanakimbia ovyo.
Lakini mwalimu,
Yaani kukimbia ovyo si ndio vurugu hizo?
Zile ni vurugu.
Lakini zinaletwa na nini?
Lakini mwalimu, hivi inawezekana kweli kwamba mimi leo hii polisi nikaanza tu kupiga mabomu ovyo bila sababu?
Hapana, ndio maana nasema ikiwa unapeleka polisi mahali, kazi ya polisi hasa wale wa fanya fujo uone FFU, wanalishwa maelezo kwamba pale kuna watu wanavurugu.
FFU.
Wewe unakwenda pale umejihami. Unaelewa? Wale pale wanavurugu. Sio bana? Wale pale wanataka kumega nchi. Wale pale wanachodai kwamba yani nani gesi sitoke Mtwara na kwenda Dar es Salaam haikubaliki, hairuhusiwi ikubalike. Yaani hiyo hoja yenyewe hairuhusiwi. Sio bana? Okay? Yaani wewe hoja ya mtu umeshaisema kwamba yani ni kuvunja nchi. Si ndio bwana? Okay. Lakini mimi ninachojiuliza wakati mwingine nasema jamani, yani kweli ni kweli wanasiasa wakati mwingine ni watu wa ajabu sana. Katiba ya mpya ya 2010 ya Zanzibar inavunja vipengee mbalimbali vya Jamhuri ya Muungano. Ni uhaini mtupu yani. Yaani watu wa Zanzibar, yani katiba ile inasema Zanzibar ni nchi. Inataja vitu yani ambavyo vinapingana kabisa na katiba mama ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano. Si ndio bwana? Okay. Sijasikia yani mtu yeyote hakuna aliyekamatwa.
Hakuna aliyefuatilia.
Lakini watu wa Mtwara yani hilo, yani watu wa Mtwara wanaosema kwamba wanahoji hii gesi inakwenda wapi? Kwani hawezi kuanzisha kiwanda hapa alafu na sisi tukaajiriwa, alafu hiyo gesi ikawa imetoka hapa imesha Imekuwa umeme au kitu chochote. Kwa vyote vile serikali inasema kwamba yani gesi yenyewe watu wanataka kuitumia kwenye viwanda na viwanda vingi viko Dar es Salaam. Sawa. Sema, okay. Inawezekana ni hoja nzuri tu, lakini hii si ni kitu unaweza kukaa na watu ukawaeleza bwana. Kwani wakioji yani ni tatizo? Yani kuhoji ni tatizo yenyewe, yani kuhoji tu